Chama cha Waajiri Tanzania kimezindua kohoti ya 12 ya programu yetu ya Female Future, mwanamke kiongozi. Leo hii makampuni mbalimbali ambayo yameshasajili wanawake hao na darasa liko tayari kuanza na ndio linaanza leo mchana. Kwa hiyo asubuhi hii tulikuwa tunazindua programu hiyo na wanawake 142 kutoka makampuni mbalimbali kutoka sekta tofauti tofauti nchini Tanzania. Na mpaka sasa hivi programu hii kwa Tanzania peke yake imeshaweza kuwafundisha wanawake 800 na kidogo, 801, 100 803 mpaka sasa tangu imeanza mwaka 2016. Na unaona kwamba leo tumezindua kohoti ya 12 na kwetu hii ni faraja kubwa sana, lakini lazima kwanza nitumie fursa hii kuyashukuru makampuni yote ambayo yameendelea, na mtasikia hapa yalikuwa yanatajwa ambayo yameleta wafanyakazi wao wakina mama. Lakini labda swali utajiuliza kwamba lengo la programu hii ni nini? Lengo lake ni kuendelea kuwaongezea wanawake ujuzi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika makampuni, taasisi mbalimbali, lakini pia hata katika bodi za wakurugenzi. Programu hii inafundishwa vipi? Inafundishwa katika miezi 9. Kwa wanawake wanaanza darasa leo, watafanya mtihani mwezi wa 11 na mwakani wakati wa siku ya mwanamke duniani mwezi wa 3 watakuwa wanahitimu. Kwa hiyo ni uwekezaji wa miezi 9, na sisi tunafurahi kwamba makampuni haya yameendelea kuthamini mchango wa wanawake na kuhakikisha kwanza wanaongezea ujuzi. Mmesikia taarifa mbalimbali zikitoka kwa makampuni mbalimbali jinsi gani programu hii imeweza kuongeza ujuzi kwa wanawake hawa na kuhakikisha kwamba na wengine wameendelea kupata nafasi mbalimbali, na pia mmewasikia wanawake ambao wamepitia programu hii ambao walikuwepo leo hapa wameweza kushiriki katika uzinduzi huu.
Tumefurahi sana kuwa sehemu ya hii safari kwa muda mrefu, na sisi kama benki tunajivunia kuwa wafanyakazi wetu wengi wa kike wameshiriki katika hii program ya uongozi wa kina mama. Kati ya wanawake 800 ambao wamehitimu kwenye hii program ya Female Future tangu imeanza, wanawake zaidi ya 150 wametoka kwenye benki ya CRDB, na tumeona matokeo yake makubwa sana, namna ambavyo nafasi za uongozi kwa wanawake zimeongezeka, uhamasishaji wa wanawake kushiriki katika uzalishaji kwenye benki yetu umeongezeka. Lakini pili zaidi, tunaona kwamba sifa yetu sisi kwenye jamii kama benki kiongozi imezidi kuongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa msimu huu wa mwaka 2026 tumesajili jumla ya wanawake 32 kushiriki katika hii program, na tuna matumaini kwamba watakaporejea wataweza kuchangia katika huduma ambazo tunazitoa kwa wateja wetu, lakini pia na mchango kwa taifa zima kwa ujumla.
Nategemea nikatoka nimeiva kiuongozi, kiposition yangu ambayo niko nao kwenye kazi yangu, na pia nategemea nikawa mtu ambaye anaweza kujitegemea na kuwa inspire wanawake wengine waweze kufanya kitu nachokifanya, na wengine ambao wanakuwa viongozi wajao waweze kufanya kitu kizuri kama anachokifanya. Kwa hiyo nategemea nikatoka nimeiva, najua nachokifanya, nikawa kiongozi bora na nikaongoza wengine.